E bana guys, kama mlivyoona mechi ya leo ilivyoenda kati ya Veterani pamoja na Tuve. Kwa hiyo leo nina swali moja kwa wachezaji wa Veterani. Swali langu liko vipi? Wanajisikiaje kufungwa na watoto wadogo? Kwa sababu ukiangalia wamepigwa tano, wameenda 5-3. Kwa hiyo nataka kila mmoja nimuulize amejisikiaje kufungwa goli na vijana wa kisasa. Wanajisikiaje? Kwa hiyo tuenzetu tukawasikilize.
Bwana, siku zote mpira ni mviringo, na siku zote asiyekubali kushindwa sio mshindaji. Hiyo ni kawaida, kufungwa na kufungana. Hatuwezi tukaona ni kigeni sana kwa kusema eti hawa madogo kutufunga, ila ilifikia stage hata na sisi nao tulishaga kungutaga vizuri sana tu. Lakini leo wametubahatisha, leo nao wametuweza. Tumekubali matokeo kabisa.
Kwa hivi ni mechi ngapi nyinyi na wao kukutana?
Yaani hii ni mechi ya pili. Yeah.
Kwa hiyo leo amewabahatisha au tufanye ndo wamejipanga?
Leo labda tunaweza tukasema kwamba wametubahatisha kwa sababu timu ambayo tuliokuwa tunategemea kucheza nayo nafikiri kwamba ni timu ambayo imekuja imeandaa wachezaji wengine wa timu zingine. Kama tumemwona kijana ambaye anaitwa Isenda anachezea RE, lakini sisi timu ambayo tuliokuwa tunacheza nayo ni Baraka Mosa, na hiyo Baraka Mosa tumeona wachezaji wengi mle ni wapya. Lakini sisi tumepambana, wana veteran kama wana veteran.
Sisi lengo letu ya kwanza ni mazoezi. Tunapasha mazoezi na vijana ni mradi mwili uwe sawa tu, ndio lengo letu. Kwa hiyo watufunge 100, watufunge 40, si ni I don't care. Lakini sisi ni mazoezi tu mtupu. Jumamosi, kila siku Jumamosi asubuhi tena tunakaribisha wazee ambao wamestaafu hawafaa wachezi mpira tena, wakaribie ku veteran ili tuwe na pasha kila siku Jumamosi asubuhi. Karibu sana kwenye uwanja wa D1. Kila
Yeah, of course ndio kwa muonekano unaniona mimi ni kijana, lakini kiundani kwa ujana mimi nishatoka kabisa yani. Ondoa shaka kwa hilo.
Kwa hiyo na wewe ulikuwa nao kipindi enzi zao, na wewe ulikuwa nao?
Yeah, of course na mimi hata japokuwa tulikuwa tuko pamoja, unajua ni wakongwe wa timu mbalimbali yani. Sawa, kuna AB1, D1, Bilombe, R1, Mana Kali, Feba, Alliance, kitu kama hicho na timu zingine huko.
Lakini sasa wewe kama kocha kwa mchuano wa leo nasikia kwamba nyinyi Veteran mmepigwa goli 2-0, ina maana 3-3 kwa 5. Hicho kitu umekionaje?
Yeah, of course unajua ni changamoto ya mchezo. Ndio mchezo kwanza namshukuru Mungu, mchezo umeisha vizuri dakika 90, hakuna majeraha yoyote. Ya vile vile pia katika target zao wame target mapema, wame target mapema. Of course kipindi cha kwanza walitangulia goli moja kwenye dakika kama 20, kwa dakika 42 ya kipindi cha kwanza mimi nikasawazisha. Ya tukaenda mapumziko. Tulivyotoka kwenye mapumziko kipindi cha pili tulicheza vizuri, wakaongeza goli, sawa, nikasawazisha. Kwa upande wangu kwanza mimi labda nilikuwa nimepungukiwa wachezaji. Ya nilikuwa na sabu ndogo. Of course ningekuwa na sabu za kukamilika naamini wasingetoka na ushindi hapo. Wasingetoka na ushindi. Yeah.
Kwa hiyo una imani kwa sasa hivi ukikutana nao kwenye mchuano wa pili una imani wa kuwapiga?
Of course huu mchuano ni wa pili. Mchuano wa kwanza tulicheza kule zone ya 14 na Baraka Mosa, tuliwafunga magoli 3-1. Tuliwafunga goli 3-1. Of course ule uwanja ulikuwa kama uwanja wa kwao. Tuliwafunga goli 3-1. Sawa, ambao wanautumia kimazoezi, wanautumia kama uwanja wao. Wamekuja hapa na sisi kwetu wametufunga 5-2 yani. Unaona, huu mchezo ni mchezo wa pili, sio mchezo wa kwanza. Of course ni mchezo wa pili. Mchezo wa kwanza nilitoka na ushindi wa pointi 3 na wenyewe wamekuja hapa wakatoka na pointi 3 yani.
Sasa wewe kama kocha umejipanga vipi, kwa sababu umeona mchuano wa madogo sasa hivi imeshakuwa ni hatari? Kama umefika stage ya kuwapiga wazee 5-2, 5-3, labda wanaweza wakafika stage ya kuwapiga hata 5-0. Kwa hiyo umejipanga vipi ulivyo ukiona hichi kitu kimetokea?
Of course kwa matokeo haya sio kigeni kwangu. Of course kwa matokeo ya kupiga 5-6, kama mimi kocha wa veteran nishawahi kufunga timu kubwa sana kambini goli 6, timu ya Bilombe kwenye uwanja huu wa DN. Mimi nikiwa kama kocha, sawa, nilikuwa na timu yangu vizuri imesimama imara, sababu ilikuwa kukamilika. Sawa, wachezaji wote wa Kongo unaowafahamu, Akwasanta alikuwemo, Kilozo alikuwemo, Karimu alikuwemo, wakina yani wa Kongo wote unaowafahamu walikuwemo. Nilimfunga Bilombe goli 6. Of course kwa timu kunipiga goli 5-1, 5-2 kimchezo ni kawaida. Unajua mchezo uki lose kidogo tu yani kwenye mchezo dakika 90 mwenzako akikutarget basi tu hapo. Yeah.
Kwa hiyo labda kwa wale ambao umesema kuwa na wewe ni mzalendo pia wa mpira, labda kwa wale ambao wangependa kukufahamu kwa majina, wewe kama kocha ambaye umesimamia veteran sasa hivi, sijui unaweza ukawafahamisha kwa majina.
Ya, kwa majina ya kifamilia naitwa Caesar Ramadhani Kamazi, jina maarufu naitwa Kocha Chapchap, kocha wa Nyarugusu Veteran. Ndio.
Mwisho ambaye amemtaja blaza hapa ama kocha amemuita Aquasanta. Kwa hiyo leo tutakuwa na kidogo na Aquasanta kwa sababu yeye ndo kama mkubwa kuliko wote. Asanteni sana. Tunaenda kwa, unaweza ukatuambia umejisikiaje leo wewe kama Aquasanta mtu wa zamani kufungwa na timu ya kisasa ya watoto ambao umewafundisha game ya mpira?
Okay, nashukuru sana. Kwanza Mungu ni mkubwa. Hii ni Jumamosi yetu nzuri kwa sisi Nyarugusu Veteran. Tumecheza mechi leo na Baraka Mosa. Matokeo ya mpira ndio hivyo, tumepigwa bao 5-3. Sisi kufungwa na madogo sio jambo la kushangaza au jambo geni sana, hapana. Ukiangalia sisi kama sisi tunakuwa tunacheza mpira wa tunauita ni tiba kwetu, hii inakuwa ni tiba sasa. Hatuangalii tena eti tufunge tunakuwa tunalenga kutia miili yetu kuwa vizuri, sawa eh? Yaani iwe napambana na maradhi fulani fulani, na ndio maana tunakuwa tunajitilia kujipangilia hii Jumamosi tu tunacheza mamechi na matimu ya wa vijana, na ndio maana tunaweza kusema kufungwa na madogo sio jambo la kusikitisha kwetu sisi, hapana. Sisi ni walimu, tunakuja tu kufanya nini ili wajibu wetu uwe unaonekana kambini kama tupo. Ndio maana tunakuwa tunacheza na madogo. Ndio ametufunga, lakini sio mechi yetu ya kwanza kucheza nao, wala haiko ndio tunakuwa tunasema kama ni tiba ndio tulikuwa tunafungwa fungwa, hapana. Kuna mechi tunachezaga tunafunga, tunafungwa, tuna droni, ndio hivyo.
Ya, labda nirudi nyuma kidogo kwenye mada yetu ya siku ile, kwa sababu kuna kitu fulani watu walikimisi kukitaka kukisikia kutoka kwako. Labda ungetaka kutuambia kipindi hicho mlivyokuwa mnacheza mpira nyinyi kama wa kizazi cha zamani, sijui kipindi mnacheza kwa hapa kambini zilikuwepo timu kama ngapi
Nashukuru sana mtangazaji. Nafikiri kipindi sisi mpira unaanza hapa kambini umeanzishwa na shirika la Christian Outreach chini ya udhamini wa mzungu Simon. Mzungu alikuwa na maono marefu sana tofauti na sisi weusi. Alifanya mfumo wake mzuri sana kipindi kile, kila timu ilikuwa na timu tatu.
kwa hapa kambini?
Hapa kambini, yani kila timu ilikuwa na timu hizi tatu. Hiyo Bilombe ilikuwa na Bilombe A, ilikuwa na Bilombe B, sawa, na timu ya wanawake. Sawa, kipindi kile hivyo bilikuwa. Nikiachana na hilo narudia sasa kuswala lako ile unaniuliza palikuwaga ni timu ngapi tofauti na leo. Naweza kuanza kuzitaja kulingana na masekta. Juu kambini mko sekta hizi tatu. Piko sekta ya kwanza, ya pili na ya tatu. Hata na wewe nafikiri mtangazaji hivyo vitu utakuwa na vijua kupitia mimi. Sekta ya kwanza ndio hii sekta inakuwaga na moja moja moja. A1, B1, C1, hiyo ndio sekta ya kwanza. Sekta ya pili ile inakuwa na D D D, A D B D, sawa. Sekta ya tatu ndio inakuwa na hii indice 3. Sawa. D3 ma A3 kule ndio sekta hivyo. Kipindi kile hii sekta ya kwanza mlikuwa timu ilikuwa inaitiwa D1 Umoja. Na mpaka leo hiyo timu ipo. Palikuwa timu ilikuwa inaitiwa Feba na mpaka leo hiyo timu ipo. Palikuwa timu ilikuwa inaitiwa Saint Sport na mpaka leo hiyo timu ipo. Nafikiri kama sijadanganyika, hizo ndo timu kabisa zilikuwa zina represente hiyo sekta ya kwanza kipindi kile. Yani ilikuwa ni hizo timu tatu. D1, Feba na C1. Nikiingia sekta ya pili, mulikuwa timu inaitiwa Mana.
Maana kali.
Mana tu. Hiyo ya kali
Umlengelenge kamera faza.
ilikuwa Mana. Sawa. Palikuwa timu ya Gisport GHID, hiyo ilikuwepo.
na timu ya AFD. Hizo ndio timu zilikuwa za sekta ya pili. Samani narudi nyuma, mu sekta ya kwanza nilikuwa nasahau, nilisema ni zile timu za Indice 1, mulikuwa hiyo D1, mulikuwa hiyo FEBA, mulikuwa C1 Sport, mulikuwa GHI Bilombe, nayo ni timu ya sekteri ya kwanza. Mulikuwa timu ilikuwa inaitwa KLM. Sawa, hiyo ingine ilikuwa ni timu ya sekta ya kwanza na timu ya Makabe Makaburini. Hiyo ndio zilikuwa timu za sekteri ya kwanza. Sawa. Ya pili vile vile nilizitaja, na sekta ya tatu mulikuwa timu ya AB3, palikuwa timu ya CD3, palikuwa timu ya R1 malgré qu'on na indice 1 bali tupaka kule mu ile sekteri ya tatu. Sawa, na palikuwa na hiyo timu ya K1 Mtetezi. Nafikiri hizo ndio timu kabisa kongwe.
Na labda kingine unaweza ukatuambia kipindi hicho nyinyi mnacheza mechi zenu, hivi palikuwa pana upinzani kama huu ambao unatokea kwa sasa hivi kwenye mamechi, kwenye matimu?
Okay. Upinzani ulikuwepo. Kwanza upinzani wa kipindi kile ndio ulikuwa upinzani kweli, tofauti na waleo. Waleo unakutana ni timu moja tu, unakutana ni Bilombe na D1 ndio unakutana ni timu pinzani sana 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 sana. Lakini kipindi kile timu zote zilikuwa vizuri. Sawa, eh? Unakutana Bilombe ikicheza mechi na R1 ni big match. Bilombe ikicheza na AB3 ilikuwa ni big match. Sijui kama ni leo. Bilombe ikicheza na Feba ilikuwa ni big match. Bilombe ikicheza na D1 ilikuwa ni big match. Sawa, eh? Tofauti na leo unakutana upinzani unakuwa ni siku ya Bilombe tu na D1 ndio unakutana kambi yote inataka sijui ipasuke kwenda uwanjani. Lakini kipindi kile mechi yote ilikuwa ni big match. Na ndio maana nataka kuambia tu ya kwamba kipindi kile timu zilikuwa vizuri kuliko kipindi tulicho nacho kwa siku ya leo. Na timu pinzani kipindi kile kabisa ilikuwa tunasema tunaenda kucheza mechi ilikuwa ni AB3. Hiyo AB3 unaisikia hivyo kama nikutajia hapo awali, ni timu yenye ilikuwa inatuhangaisha sana sisi wa Bilombe. Tulikuwa tunaifunga tu juu ya kushinda minu fulani fulani. Juu nakumbuka kuna kipindi tuliwahi kucheza mechi demi finale kwa kiwanja cha Simon Pitch kule AD. Hiyo mechi ililala. Hiyo mechi ilikuwa ililala, tunacheza mechi inaisha, haiishi, inalala. Tulifanya tucheze kama sijui mara tatu kama sio mara pili, tunacheza mechi inalala, tunacheza mechi inalala mpaka gisi ilikuwa kumaliza siku ya tatu ndio tukabuka ushindi hizo kwa kusema tupate mshindi. Sawa. Kuna mechi nyingine kabisa, hiyo ni mechi kabisa yenye inakuaga kabisa moyoni mwangu na kila mara nakuaga naikumbuka sana, na ni mechi inakuaga inazungumziwa kila mara na watu wote humu kambini. Ni mechi ile tulicheza na Feba. Feba mdakika ya 5 ya mwanzo tu ikabahatika kutufunga goli, na huyo mchezaji atufungaga goli leo iko Kenya, nalisahau jina lake. Sawa. Basi Mungu mkubwa, tukaingia kipindi cha pili tukacheza mechi ikawa ngumu kabisa, mpaka kipindi kile ikafikia dakika za mwishoni kabisa, mashabiki wanamemba wote wa Bilombe walikuwa shaanza kulia kuona tunafungwa na Feba. Juu kipindi kile Bilombe kufungwa ilikuwa ni mwiko, haibikukuaga mwa kambi ya Nyarugusu. Hii niko naongea, wenye watanipata piko wa moja itawaumiza sana, na wengine watasema huyu mtu alikuwa anaongea ukweli. Kipindi kile na kudanganya, bila kudanganya, Bilombe haikuwaga timu ya kufungwa. Ilikuwa inaanza ni kufu. Kwa bahati mbaya inafanya nini? Ina drone. Sawa. Sasa hiyo mechi ikakuwa ngumu zaidi sana, kupitia nguvu zangu na nguvu za wachezaji wenzangu tukafika kugomboa hilo goli. Na hilo goli liligomboaga muhali yenye kila mtu hakuwa anatarajia. Yaani nilipiga goli yenye mpaka leo kambini Nyarugusu halijawahi kuonekana. Na hiyo kwa kweli inakuwa ni kumbukumbu kubwa sana humu kambini kwa hiyo mechi.
Lingine mechi yenye sitasahau ni mechi nilichezaka Kigoma. Hiyo mechi nilikuwa naenda Kongo rapatriement volontaire. Ilikuwa ni tariki 16, ilikuwa ni siku tarehe 20, siku ya mkimbizi. Sasa Kigoma walikuwa wanaalika timu ya Mtabira iende kucheza na FC Congo pale Kigoma. Basi kipindi nilisikia niko NMC, timu ya Mtabira inaenda kucheza pale Kawawa Stadium, ndio tulichezeaga. Hatukuchezeaga nani Lake Tanganyika hiyo mechi. Nikajisikia nikaangalia mechi tu. Nikaenda kuangalia mechi. Kipindi tunaangalia mechi, mwa timu ya Mtabira mdogo wangu alikuwa anacheza hemo. Sasa kipindi aliniona nje, akaona ni vyema na mimi niwasaidie hiyo mechi. Sawa. Na mimi nikaona Mtabira ni wakimbizi, Nyarugusu ni wakimbizi. Kwa nini nisisaidie wenzangu? Tuko mwa hiyo nani ikafunga goli nani hiyo timu ya Kigoma ikafunga goli ikawafunga wakimbizi. Kwa bahati mzuri mdogo wangu akafanya nini? Akagomboa. Ikakuwa ni goli moja kwa moja. Kipindi hicho akasema basi ndio tusaidie. Wakanipa jezi na mimi nikaingia. Kuingia nikasaidia ile timu, nikapiga goli la pili. Hivyo hivyo nilipiga tena mwingine, hali yenye watu wote walikuwa wanatarajia. Ilikuwa ni kufra, Mungu wako tu ndo alikuaga. Nikapiga kufra vizuri ikaingia. Hiyo ni nyingine mechi kabisa katika maisha yangu inakuwaga na nirudilia rudilia kabisa. Ndio hivyo.
Labda naweza nikauliza mzee wangu, sio kwamba kwa kukosea matimu heshima au kwa kukosea nani wachezaji heshima. Labda naweza nikauliza kizazi cha zamani cha wachezaji wa zamani na wa kisasa, hivi mlikuwaga mnatumia masuala ya uganga, kitu kama uganga au masuala ya kwa sababu na imani kwa sasa hivi kuna wachezaji ambao hawaingii uwanjani bila madawa. Labda na nyinyi kipindi hicho mlikuwa mnafanya kitu kama hicho, na unaweza ukawaambia nini kizazi cha sasa ambacho kinafanya akiingia uwanjani bila kutumia madawa ya kienyeji haya? Unaweza ukawaambia vitu kama hivyo?
Sawa rafiki yangu tu ni kwamba hapo naweza kusema kitu kimoja chini kila mtu matanisikia leo na akifanyie kazi. Sawa. Mpira, ukitaka kucheza mpira, sawa, usiwe unatumainia eti dawa ndio itakusaidia. Hapana. Katika mpira, hata ile siku nilikwambiaga ni mazoezi ndio kitu kikubwa. Ukitaka kucheza mpira, penda mazoezi, penda ushauri, sikiliza kocha anakuambia nini. Sawa bana, utacheza mpira vizuri. Nikirudia sasa kuswali lako kusema ya kwamba kipindi kile tulikuwa tunatumia dawa, juu vijana wa leo wanakuwa kama hawapati dawa hawaingii uwanjani. Naweza kukwambia ni kitu, unajua mambo ya zamani na ya kisasa panakuwa mabadiliko makubwa sana. Sawa? Naweza kusema kama yale madawa yalikuwa kile kipindi chetu hayakukuwa hadharani kama vile leo. Yaani yalikuwa yanafanyika kiuficho uficho. A tel point que mnaweza kucheza competition hamujui kama mko na mfumo. Sawa eh? Hamutajua kama mko na mfumo. Hamutaona mfumo anakuja aseme ofa. Ah ah. Ndio naweza kusema. Lakini sasa kwa leo dawa zinakuwa hadharani. Yani wanakuwa wanatia dawa mbele, wanasahau kama dawa haiwezi kuwasaidia kitu. Kenye kinaweza kuwasaidia ni mazoezi. Mpira ni mazoezi, wapende mpira wataucheza, na wasikubali mpira uwacheze wenyewe, watie mpira, wakuwe wanacheza mpira. Sijui unielewa.
Ndio, nakuelewa.
Piko mpira kukucheza na wewe kucheza mpira. Sijui kama unielewa. Nifafanue hapo.
Nakuelewa.
Kucheza mpira ni nini? Ni wewe ukifika uwanjani unakomande ule mpira gisi unataka kufanya na vinakuwa hivyo. Wewe unafanya nini? Unacheza mpira. Mpira ukucheze ni ile wewe unafika uwanjani hauko kwanza mumudi de, unakuwa unapata mpira kichwani mwako, haujapangilia mpira ukinifikia nitaufanyeje. Mpira unakuja unapiga swata, Mpira unakuja, ule kublokea hapa, unakupiga hapo, unaenda kwa adversaire. Hivyo mpira ndio kuna kucheza, wewe uchezi nini? Hauchezi mpira. Unaona bwana? Sasa leo wengi mpira uko na wacheza. Olia wa wenyewe kucheza nini? Kucheza mpira. Alafu wanakimbilia wapi? Madawa sana. Unanielewa? Madawa ndiyo yapo, lakini ni kitu tu cha kusisimua mtu. Haiko kitu cha kusema seme oh njoo uta a. Hicho ndio naweza kuambia wa vijana wa leo. Wapende mpira, wacheze mpira, wapende mazoezi, mashauri ya makocha na mashauri ya makongwe itawasaidia sana katika mpira wao wa kisasa. La sivyo wataendelea kudidimia tu. Sisi kipindi chetu sisi hatukuwa na hizi opportunities ziko nazo leo. Sawa, unakutana timu iko inacheza competition haivali jezi mara pili. Kila mechi na jezi, kila mechi na jezi. Unakutana leo mchezaji wa leo iko na miguu ya botine, unakutana mwake iko na miguu nne. Lakini kipindi chetu sisi yabikukuaga hivyo vitu. Ilikuwa ukipata hivyo botine moja ikiisha hizi njumu inakula kwako mwenyewe, unaanza kutia tena viraka. Unakamata vya mapine unaanza kutia chini du ucheze mpira tu. Unanielewa? Lakini sasa uangalie wenyewe wanakuwa wanashindwa kucheza mpira. Na ndio biko na vitu vyote. Mipira leo tunakuwa sasa mipira ya kisasa. Lakini kipindi chetu sisi tulikuwa tunacheza mipira yenyewe leo ukiuleta hauwezi ukachezeka tena. Na tulikuwa tunafanya vizuri, na tulikuwa tunafanya vizuri. Unaona bana? Ndio maana niko naonesha tu ya kwamba sisi tulicheza mpira mzuri wa kupendeza na wa malengo, ila hatukukua na pesa kipindi kile. Lakini wenyewe leo wanacheza mipira mizuri, pesa, kila kitu kipo. Unaona mbalimbali, lakini wanazidi kufanya nini? Kuboronga. Na ndio maana naweza kumalizia tu ya kwamba kipindi chetu sisi mpira ulikuwa vizuri paraporo ya sasa.
Kwa hiyo unataka kuambia kinachosababisha wao kuhangaika kipindi hichi ni masuala ya kufuatilia sana madawa kuliko kufuatilia mpira.
Hicho ni cha kwanza, na cha pili ubisho. Sawa ubisho, ustar. Yeye anajiona anakuwa star na bado mtu kuwa star. Mimi ya kwa Santa sikujitangazaga mimi kuwa star kambini Nyarugusu, hapana. Matendo yangu nilikuwa nafanya uwanjani ndio alinituma mimi niwe nini? Ehe. Lakini sasa wenyewe wanaanza kujitangaza ustar kabla ya na wajakuwa wa mastar. Sasa ndio unakutana wanachanganikiwa sasa. Unakutana mchezaji anakuwa anatembelea ku vidole juu ya fieri nyingi. Sasa bwana, na yafanya chochote kile. Tembea na fieri kama wewe umeshafunga goli mbili, goli tatu. Tembea na fieri, vimba gisi unataka, sawa eh? Lakini wewe unajiita star, uko cheza competition ufungi goli. Ataka wa club. Hapana, huko star. Nataka ni mtu mwenye mechi ikipita kufunga goli anasononeka na anafanyia hiyo kosa kazi. Mechi ya pili ilikuwa afanye kweli. Sasa mimi sio kujitapa, hapana. Ilikuwa ni mwiko. Nicheze mechi mbili bila kufunga, hapana. Ndio hivyo keti yangu.
Na niende kwenye swali la mwisho ambalo tunaenda kufunga kabisa kurasa yetu. Unawashauri nini kizazi cha kisasa ambacho kinacheza mpira?
Ushauri wangu tu hautatoka pale kwenye nilisema tangio mbele, ni kwamba vijana wa leo wakitaka kucheza mpira wafikirie sisi tulipita. Wao na vile viwango vyetu vya tulikuwaga navyo sisi, na wapende mazoezi. Penda mazoezi, ushauri wa kocha, ushauri wa makongwe. Watacheza nini? Watacheza mpira. La sivyo wataenda tu wanadidimia.